Hello, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, mjumbe wa Mungu katika habari ya unabii kwa taifa na mataifa mengine kama Bwana anavyokuwa amependa. Nimekuja katika video ifupi ili niweze kuzungumzia tu sakata lililovuma na linaloendelea la kisa cha hijabu ya rais ambalo limeanzishwa na mtumishi wa Mungu Munishi na likapokelewa na mashehe kadhaa na watu wa serikali ambao wamekuwa wakimlaumu yule mtumishi wa Mungu Munishi, na kila mtu ameweza kuelezea jinsi ambavyo ameona. Labda nianze na Munishi. Kwa nini nimeamua kuelezea? Nimeamua kuelezea ili kuondoa utata unaojirudia rudia juu ya rais huyu tulionaye sasa hivi. Maana unajua unapozungumza kitu au unapomzungumzia mtu bila kumfahamu mtu mwenyewe, inaonekana kwamba watu wengi Rais Samia bado hawajamjua. Watu wamekariri tu mfumo mmoja wa Rais Samia, utawala wake kwa Tanzania. Labda muelewe cha kwanza kabla hujamshauri, hujamuonya ama kumlaumu. Kumuonya, niseme kumuonya, labda nizungumzie haswa kuiona nia serikali yake. Lazima utafakari kwanza kabisa kwamba Rais Samia utawala wake yeye anapotawala sasa ni utawala ambao ni tofauti na tawala zote. Si unaelewa vizuri? Ni tofauti na tawala zote kabisa, kwa sababu hajachaguliwa na mtu yoyote. Sheria imemuingiza madarakani. Tunaanzia na hapo. Kwa hiyo mchungaji Munishi, mtumishi wa Mungu yule, na yeye pia nadhani angelitafakari hili nalolisema, asingesema mambo yote yale kwamba sijui hijabu anatangaza Uislamu sijui katika nchi. Yaani unajua ukishamjua kwanza mtu ndio unaweza kumlaumu ama kumwelekeza. Lakini inavyoonekana watu wengi sana hawajamjua rais huyu aliyopo. Wanajaribu kumfananisha na marais wengine waliopita, wanaona kama ni yule wale wale. Jamani, Rais Samia sio rais kama marais wote waliopita kuanzia kwanza mpaka yule watano. Huyu ni wa peke yake, ni wa tofauti, na kwa Tanzania, kwa taifa ni ishara ya Mungu ya kwamba taifa limeanza kujigeuza, kuanza mfumo mpya wa utawala. Ni bado tu mambo machache kukaa sawa, kwa sababu yeye hatawali kwa kuchaguliwa, anatawala kwa sheria. Sheria ndio inamfanya awepo pale kwenye kiti. Kwa kabla hujaanza kumlaumu, wala huyu mtu mwenyewe namlaumu, sheria ndio imemweka pale, hajachaguliwa na watu. Okay. Kwa Faustin Munishi angekuwa ametafakari hilo, kwanza angetafakari kwamba huyu mtu kabla hajaingia madarakani ya kuwa rais, je, alikuwa anavaaje? Mvao anaovaa Rais Samia ndio mvao uliopo tangu zamani. Kwa hiyo kama yeye Munishi ameona kero kubwa ni kama vile anatangaza Uislamu labda, mimi sidhani ni kivipi anatangaza huo Uislamu kwenye taasisi ya urais. Mimi nilichokiona ni kwamba yeye kama rais ni kwamba ameingia katika madaraka ambayo hakuyataka yeye, hakuyachagua, hakuyapangilia, sheria imemuingiza pale, na kwa sababu hiyo anaona kama vile si lazima kubadilishwa mwenendo wake wa maisha kwa sababu tu eti yani sheria imemweka kuwa rais. Yani maana yake ni hivi, alishazoea kuvaa vile tangu siku nyingi. Kama angekuwa ni rais wa kuchaguliwa, pengine angeamua kusema mimi nimechaguliwa na wananchi, nisije nikawakwaza wananchi. Lakini yeye sasa hivi ni rais ambaye hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo nimeshasema mara ya kwanza na narudia tena, nilisema mara ya kwanza kwenye video moja, msimlaumu Rais Samia bali mshaurini na kumwombea. Yaani Kinachomfaa Rais Samia ni kumshauri na kumwombea, kwa sababu moja ni tofauti kabisa na marais waliopita. Yeye hajaingia kwa kutaka, amewekwa na hawezi kutoka. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kwa mfano ungemuuliza moyo wake, wewe ulikuwa unataka kuwa rais, si ajabu hata asingeweza hata kugombea urais. Kwa hiyo ameingizwa kwenye nafasi ambayo siyo ya kupenda, na yeye kwa sababu hakuchagua yeye. Hivyo waonaje kwa mfano ukapelekwa, mimi ni mchungaji, afu ninaombwa labda nisimame kama kwa nafasi fulani kama mkuu wa wilaya, alafu niambie jamani, lakini mimi sijajiandaa kuwa mkuu wa wilaya. Ambe tunaomba tu usimame kwa muda. Maana nitakachowaambia nitaambia, lakini naomba mniache, kuna identity zangu, utambulisho wangu wa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu siutoi, kwa sababu nyinyi ndio mmenitaka nisimame kwenye ngazi ya kama mkuu wa wilaya kwa huo muda mnaotaka nyinyi. Si mnanielewa vizuri? Kwa nikiwa pale ni kwamba nitakuwepo kama mchungaji mkuu wa wilaya. Sitakuwa mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya, nitakuwa mchungaji mkuu wa wilaya. Nitatambulisha na uchungaji wangu pia, kwa sababu sikutaka kuwa mkuu wa wilaya, nimelazimishwa. Si unanielewa vizuri? Sijapanga kuwa mkuu wa wilaya. Sasa nimelazimishwa kuwa mkuu wa wilaya. Unafikiri nitakachofanya nini? Nitajitambulisha kuwa pia ni mchungaji, kwa sababu sitaki hiyo nafasi. Kwanza ikiwezekana niondolewe tu, siitaki. Lakini sasa kwa rais ameingizwa na sheria na hawezi kutoka. Ni sheria imemuingiza, haujamchagua wewe wala mimi. Kwa hiyo wakati anapoharibu tunatakiwa tumwelekeze, sio kumlaumu. Unapomlaumu, kwani aliwapa ahadi kwamba atawafanyia nini yeye akiingia madarakani? Aliwapa ahadi? Hebu tutafakari, tuwe kama watu wenye akili na wasomi. Wapi alitoa ahadi kwamba nikiingia madarakani nitawafanyia moja moja moja? Yeye kajikuta tukatumbukizwa madarakani vu. Kwa hiyo inawezekana hajatamani kuwa rais. Kwa hiyo anaweza yani marais wote walikuwa wanastahili kulaumiwa wanapoongoza vibaya. Huyu ashauriwe tu na kuombewa, kwa sababu tukimlaumu tunamlaumu kwani yeye ndiye alituomba kura. Si mnanielewa vizuri? Kwani alituomba kura? Hajatuomba kura yeye. Anatuongoza bila kutaka. Kwa hiyo tunapaswa kumshauri na kumuombea, kwa sababu amalize muda wake, alafu akija kigombea kuna ahadi atatoa. Kwenye hizo ahadi ndio tutamhukumia kwenye hizo ahadi zake hizo. Hapo ndio ukitaka sasa asivae hijabu, ndio utamwambia kwamba rais, lakini ukivaa hijabu natukwaza. Lakini kwa sasa hivi yeye ameingia, hajapenda kuwa rais, kaingia kuwa rais. Nadhani nimeelewesha kidogo, imeeleweka. Na ni sio mara ya kwanza hii kuelewesha hivi kwamba huyu rais wa sasa aombewe tu, asaidiwe. Lakini nizungumzie mtu aliyetoa ushauri mmoja, akasema, katoa ushauri kwa jinsi nilivyoona ni kama mtu ni kama aliyekuwa anajipendekeza hivi. Mara nyingi mimi sipendi kabisa lugha ya kujipendekeza kwa kiongozi yoyote. Yaani napenda kuwa mkweli. Napokuwa kwenye jambo la ukweli sema tu ukweli. Akasema, yaani baada ya kuzungumzia ile hijabu kama hijabu, akaongeza na mengine kwamba akauzungumzia Uislamu, yaani akidai kwamba yeye ni Mkristo, akidai kwamba yeye amesoma kidogo mambo ya Kiislamu, anaujua Uislamu vizuri. Actually nilivyomsikiliza ni muongo, haujui Uislamu vizuri. Haujui Uislamu. Mimi nimesoma kidogo katika masomo ya Uislamu pia, nimesoma kidogo katika ngazi ya degree, nimesoma masomo ya Uislamu pia. Nisikilize vizuri. Uislamu kuna mambo mengi sana kama vile Ukristo. Sasa ukiangalia mfumo wa Ukristo wote, ukimwona mtu ametumia Injili ya Yesu ile kama Mkristo kwa ajili ya kumdhuru mwingine, ujue huyo ni jambazi wa wazi, gaidi wa wazi, aliamua mwenyewe kuwa gaidi. Hana andiko lolote katika Injili ya Ukristo inayomruhusu kufanya hivyo. Lakini katika Uislamu, unaposema kwamba Uislamu ni dini ya haki, wage unauelewa Uislamu vizuri. Unaposema Uislamu ni dini ya amani, uwe unaelewa vizuri. Uislamu una mafungu mawili. Una mafungu ya msimamo wa amani na una mafungu ya misimamo ya vita. Si unaelewa vizuri? Ndio maana Uislamu unaona Tanzania hapa, kama isingekuwa sheria ya nchi, ungeuelewa vizuri Uislamu ukoje. Yaani tushukuru sheria za nchi zinasaidia.
Naposema hivi sina maana mbaya, hata wasomi wenyewe Kiislamu nafikiri wanajua, wanaofanya matukio ya kupiga na kuua Wakristo kule nchi za Kiislamu wanatumia msahafu. Achana na hii, achana na Biblia yetu kwamba kwenye upande wa Agano la Kale, achana na ule unaitwa Uyahudi, sio Ukristo ule. Ule unaitwa Uyahudi. Kwenye Biblia ina mafungu mawili, ina mafungu ya Waisraeli, ina mafungu ya Wakristo. Ukristo kama dini yenyewe ndio ina asili pekee ya imani, ya amani kwa watu na kusamehe. Uislamu ulipoanza haukuanza kwa amani. Sina naelewa vizuri? Haukuanza kwa amani, inamaanisha kwamba wakati unajengwa Uislamu ilipigwa vita. Wapi katika Ukristo uliona kwamba ilikuwa inapigwa vita? Sasa unapozungumzia Uislamu ni dini ya amani, uwe unaujua Uislamu vizuri. Uislamu ni dini ya amani kweli katika fungu B, lakini kuna aya katika Uislamu wanafahamu hata Waislamu wenyewe zinazohalalisha kuua mtu ambaye sio Muislamu akikataa, na pia zipo aya zinazoruhusu kumuua mtu ambaye anataka kuondoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo. Sasa unapozungumzia dini ya amani au unataka kupaka mafuta, yani kujipendekeza pendekeza hivi, ni kwamba Uislamu ni dini ya amani kwa sehemu B. Yani ilifanya vita alafu baadaye ikabadilisha mfumo, ukaja mfumo sasa wa amani. Kwa hiyo kuna Waislamu ambao wakiamua kutumia mfumo ule wa awali wanakuwa sio watu wa amani. Kuna mafungu A, Uislamu A na Uislamu B. Sasa Uislamu B ndio ambao wenyewe umeamua kufuata mfumo wa amani, na hiyo nayo inawezekana pia ni kwa sababu ya sehemu mbalimbali ambapo Uislamu umefikia, umekutana na sheria za mataifa yale mengine ambao wakifanya yale mambo ya asili, yale mambo ya asili yale wanatiwa kwenye hatia kama wahalifu. Kwa hiyo wakabidi wakubaliane na kujenga katika mfumo wa amani, kwa sababu na kule kuna mifumo miwili, kuna mfumo wa kwanza wa vita na kuna mfumo wa amani. Uislamu ndio uko hivyo. Uislamu kwa kifupi na ufahamu mimi ndio uko hivyo. Una mfumo wa upande wa vita kwa sababu maalum, na ina mfumo wa amani pale ambapo panatakiwa kuwa na amani. Na ukiuliza Waislamu wenyewe, mimi nimekaa kwenye mji wa Kiislamu unafahamika hivyo, na tumekuwa nikikaa na viongozi wa Kiislamu na tunazungumza, tunashare, tunajua mambo hivi. Sasa unapozungumza Uislamu ni dini ya amani in general, sio kweli. Uzungumze tu kweli kwamba ina mifumo miwili, na wala ulikuwa huna haja ya kuzungumzia Uislamu kwa sababu ile mambo ya hijabu ilikuwa ni hijabu tu, zungumzie hijabu, malizie pale kwenye hijabu. Mambo ya kwanza kuchambua si kwamba ni dini ya amani, wewe ni Mkristo umesoma, hujui Uislamu vizuri. Kama unajua Uislamu vizuri, ungeelezea kwamba una mfumo A ambao wenyewe ni wa vita, sio wa amani, na ina mfumo B ambao ndio wa amani. Sasa unaposema Uislamu ni dini ya amani tu, ya amani tu, no. Unaweza ukaniuliza ukasema kwamba labda mbona kuna Wakristo ambao walifanya matukio ya uhalifu? Kwa mujibu wa Biblia ya Kikristo, yani Injili ile ya Yesu alihubiri, walifanya huo unyama waliofanya hao, waliufanya kama majambazi wengine, hawana andiko linalowasapoti kwenye Biblia. Yaani ndio uzuri sasa wa Injili. Injili haina mahali inaposapoti mtu kufanya vita kwa mwili, haina. Na ndio maana tunaposema Ukristo ni dini ambayo imejengwa kwenye msingi wa amani from A to Z. Tuna maana kwamba ni kweli Ukristo umejenga katika amani mfumo wake wa A to Z. Uislamu una mifumo miwili, una mfumo wa vita na mfumo wa amani. Mfumo wa kwanza ulikuwa wa vita, mfumo wa pili ulikuwa wa amani. Ukiwauliza hata wasomi wa Kiislamu watakwambia mbona viko wazi. Sio unakuja tu unaanza kuelezea imani ambayo huja hata ifuatilia ukaijua. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kwanza na kukosoa wewe uliokuwa unamkosoa Munishi ukisema kwamba eti kwa unajaribu kuelezea Uislamu. Uislamu una mifumo miwili. Kwa Tanzania tuna Waislamu walio katika mfumo wa amani, lakini humu Tanzania tuna Waislamu ambao wanaitwa wa hiyo misimamo mikali, ambao wangetamani kuona uhalifu ule wa Kiislamu ule wa zamani, ule wa msingi wa zamani unafanyika mpaka sasa, wangetamani. Na ndio maana wakati mwingine mnaona wengine wanakuwa wanakamatwa, wanafungwa, ni wale wenye chembe chembe za ule Uislamu wa vita.
Kwa unapozungumzia Uislamu uzungumzie vizuri kwa sehemu mbili. Uislamu una sehemu B ya amani na una sehemu A ya vita. Ndio maana kiingia kwenye upande wa mapigano wanasema tunapigana kwa ajili ya Mungu. Lakini Ukristo ni majaribu sana, ukiingia mnatakiwa mpigane, yani mnapata shida sana kuingia mwilini kwa sababu hakuna aya kwenye Ukristo kuanzia Injili mpaka Ufunuo inayosema kwamba tupigane kwa mwili. Yaani haipo. Yaani mkiingia kupigana kwa mwili ni ile kujitetea tu, mnajitetea wenyewe kupambana. Lakini hakuna. Na ndio maana mara nyingi wanaotaka kupigana vita kwenye mataifa yao huko kwa kutumia Biblia wanatumia kitabu cha Wayahudi, yani Agano la Kale. Niwasaidie wote ambao ni wasomi mnaopenda kuchambua vitabu muweze kuelewa. Biblia ina mafungu mawili, na mafungu ya Wayahudi na Wakristo. Pamoja kwamba ina mafungu ndani yake mengine yanaonyesha kwamba kabla ya Wayahudi kuna imani ilikuwepo ingine ambayo ilikuwa haina hata sheria. Yaani haina hata sheria, Mungu alikuwa wanaishi tu. Wanawasiliana Mungu moja kwa moja, ilikuwa inaongozwa na Mungu kwa roho tu, Mungu mwenyewe anasema nao mpaka kufika kwa Musa ndio ikaingia Torati. Kuingia Torati pale ndio fungu la pili, lakini la Yesu ni fungu la tatu. Hata kwenye Zekaria inasema fungu la kwanza na la pili vitakatiliwa mbali, lakini fungu la tatu nitaliacha humo. Anazungumzia kwamba kuna mafungu matatu makubwa katika Biblia. Kwa unapozungumzia Ukristo tu, Ukristo umejengwa kwenye amani from A to Z. Lakini ukizungumzia Uislamu, no, haiko hivyo. Uislamu una A ambao umejengwa katika mfumo wa vita wakati unaenezwa. Nani anaweza kabisha hicho wakati ni kitu cha wazi? Lakini baadaye ulibadilishwa, walibadilika aya, lakini bado zipo. Aya zipo. Ndio maana kwenye mataifa mengine bado wanaendeleza. So umeona hao walioingia sasa hivi nani kule, hao Taliban. Umeona walichokifanya? Wakimkamata Mkristo wanamfanya nini? Kama ina amani kwa nini wanaua? Kama hawana fungu, hawana eneo ambalo ni la vita, la kudhulumu nafsi za watu. Kwa nini kule wanawaua wale wamishonari? Kwa sababu wanaposimama kama dini walipaswa wawasamehe. Kwa sababu wale mfano wa Marekani wanapofanya matukio yale hawafanyi kama Wakristo, wanafanya kama mataifa na watawala, na kama vile watawala walivyo, yani watawala walivyo. Kwa hiyo wao ili kuonyesha imani hawakupaswa kufanya, yani sasa kwamba labda kutokee watu wapagani wavamie taifa la Kikristo, alafu taifa la Kristo wafanye mauaji wakisema tunafanya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna haya hiyo kwenye Ukristo, haipo, lakini kwenye Uislamu zipo. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo Uislamu halisi una mafungu, una pande mbili kubwa. Kuna uliojengwa unaojengwa kwa vita, yani kwa mapambano kabisa ya mwili kabisa, na alafu kwa amani. Na sio tu hivyo, ni kuongeza lingine. Juzi nilikuwa naongea na ustadhi mmoja, tena tulikuwa kwenye kikao kabisa, akawa anazungumza anasema, sisi kwenye Uislamu anapotokea mtu kutaka kukudhuru, cha kwanza tunatakiwa kupambana naye. Sijui unanielewa? Ukishindwa ndio muachie Mwenyezi Mungu. Wakati sisi kwenye Ukristo, yani cha kwanza muachie Mungu, usipambane na mtu. Usipambane na mtu. Tumeambiwa vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, ni vya yani vya katika ulimwengu wa roho, ni vya kiimani. Kwa hiyo kama ni vya kiimani, sio vya kupigana na mwili, ni kwa kufikiria tu, Mungu nataka umfanyie huyu mtu hivi ili akujue wewe ni Mungu. Basi. Lakini wenzetu wanaruhusiwa kupambana kabisa. Ndio maana wakati mwingine tunasikia mara huku sehemu fulani wamechapana bakora, mara wamefanya, yani wana maandiko na aya. Wewe ambaye ulikuwa unataka kuelezea Uislamu hujui vizuri. Una mafungu mawili. Una Uislamu upo wa amani na Uislamu wa vita. Yaani atakayebisha manake sio msomi wa hiyo hata Qur'ani pia, sio msomi wa Qur'ani. Huu msafu hajausoma. Kwa sababu wanaosoma wanajua hichi ninachoelezea kwamba ni kweli. Ulioko Tanzania kwa idadi kubwa kabisa ni ule wa amani kwa ulioko Tanzania. Kwa hiyo unapoelezea Uislamu ni wa amani, usielezee kwa mfumo wa Tanzania, uelezee kwa ujumla kwamba ukoje. Yes. Lingine, hapaswi kulaumiwa kwa kuvaa hijabu rais, kwa sababu hata kama inawakilisha Uislamu jinsi ilivyo ni kweli ni ile ile, kwa sababu mimi na shule yangu hapa ambayo ina watu mchanganyiko, ina watoto wa Kiislamu na wa Kikristo. Wanavaa hijabu zimefungwa za kuhakikisha dini, lakini wanakuja kusoma maeneo ya kanisa. Kwani ina tatizo gani? Kwa sababu ile pale inawakilisha mwanamke wa Kiislamu, sio inawakilisha Uislamu.
Si mnanielewa vizuri? Yaani hijabu sio kwamba inawakilisha Uislamu, bali inamwakilisha mwanamke wa Kiislamu. Ingekuwa hijabu inawakilisha Uislamu, basi tungesema kwamba hijabu ni Uislamu wenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mwanamume avae hijabu. Hijabu inamwakilisha mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Inamtambulisha tu yeye, sio Uislamu. Inamtambulisha yeye kuwa ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo tusimhukumu rais kwa sababu eti ya kuvaa hijabu. Alafu mbona sio kesi kubwa sana hii? Labda kama angekuwa ameitisha kwamba shule zote wavae hijabu, tungesema sasa hapa inaanzisha vita ya ubaguzi. Nadhani mnanielewa vizuri watu mbalimbali wa dini mbalimbali. Mimi niseme tu kwa rais huyu sio hekima kumlaumu. Huyu rais aliyopo hajaingia kwa kutaka. Huyu asaidiwe kwa kuombewa mema, aipeleke nchi vizuri na pia ashauriwe tu. Yaani kumlaumu pia ni kupoteza muda, sababu unamlaumu mtu ambaye hajapenda kuwa rais. Sasa unamlaumu hivi. Yaani sasa na wewe umeingizwa kwenye kazi ambayo sio ya kwako alafu umeharibu. Sasa kama umeharibu unalaumiwa vipi wakati umeingizwa kwenye kazi ambayo sio ya kwako? Lingine ni shauri serikali ya Samia. Mwelekeo wa upandaji wa bei hovyo utaigharimu hii nchi sio muda mrefu sana. Itashuka thamani shilingi, tutaingia kwenye hali ya umaskini. Yaani watu wataingia kwenye hali ya umaskini kwa sababu ya kushuka kwa ile thamani ya shilingi, ambayo kwa hali ambayo mtashangaa sana. Kama itaendelea hivi, watu hawadhibiti bei, mfumuko wa bei, maskini watakuwa wako katika dhiki, na mzunguko wa fedha matokeo yake unao sio mkubwa, unakuwa mdogo. Yaani kutatokea shida kubwa hapa saizi. Na hivi mwelekeo wa Tanzania 2020 kwenda 2029 ipo katika mawimbi ya uchumi, yani kushuka na kupanda kwa uchumi, kushuka na kupanda. Hii nchi inapoenda hivi, ikiachwa hivi, kwa kweli kabla ya kufika wakati wa uchaguzi itakuwa imechakaa vibaya. Kwa hiyo nashauri waziri wa fedha, na shauri na rais na kamati nzima, mkae mtafakari huu mfumuko wa bei za hovyo hovyo zinazopanda hovyo. Yaani kila siku bei ni mpya tena kila kitu, alafu watu wanapandisha wanavyotaka. Si unanielewa? Watu wanapandisha wanavyotaka. Hii hali muidhibiti. Msipoidhibiti italeta madhara. Lakini narudia, tusimlaumu rais kwa kitu, kwa hali yoyote mnayoiona, bali mshaurini yeye na kuionya serikali, sio kumuonya yeye, kuionya serikali yake, maana serikali sio yeye peke yake, ni timu nzima, kwamba hapa msipofanya hivi kuna jambo litatokea. Na mimi nimeshasema, naionya serikali kama serikali kwamba hii nchi itayumba kiuchumi kwa namna ambayo hamkutegemea, kama mtaacha mfumuko wa bei uendelee huu. Na hii mnaona sawa. Na mimi najua kabisa Tanzania, yani hata wale tunaoamini kwamba ni wasomi, huwa hawatumii usomi wao wakiwa kwenye utawala. Hawautumii kabisa. Yani huwa wanaenda kisiasa tu. Yani siasa ina nguvu zaidi kuliko uhalisia wa usomi. Yani mpaka mambo yawaga yanaharibika. Mlikuwa mnaona tulikuwa tumeambiwa tuko kwenye uchumi wakati. Uko wapi ule uchumi wakati ule? Yaani unakuta mnapewa story za kisiasa wala sio za mchakato ambazo zimefanyiwa mchakato. Mimi niseme tu, nashauri rais asilaumiwe hata mara moja, kwa maana hakuingia madarakani kwa kutaka, bali aliingia madarakani kwa kulazimishwa na sheria. Kwa hiyo asilaumiwe kwa lolote, bali ashauriwe. Kuhusu hijabu haina maana yoyote. Kwa hiyo viongozi wa Kiislamu, msameheni kweli kweli huyu mtu wa Mungu huyu. Msameheni tu, yani msameheni, hajui atendalo kweli. Lakini na wewe ulikuwa unatafakari Uislamu, hujui, ungeufafanua vizuri. Una mafungu mawili, una sehemu ya Uislamu wa vita na upo Uislamu wa amani. Kwa huko sehemu mbili. Mungu awabariki sana. Nimeona kujinija hewani kwa ajili ya kuweka sawa hilo eneo ili msiendelee kupigizana kelele kuhusu swala la hijabu ya rais, hijabu ya rais. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania na waga na wakaribisha kuendelea kupata huduma za kujua maisha yako yanaendelea vipi na kwa nini uko hivyo ulivyo. Na Mungu amenipa kipawa hicho kusaidia watu maelfu kwa maelfu mpaka Marekani, mataifa ya mbali huko Ulaya wamekuwa wakipata huduma hizo. Mungu awabariki sana. Niendelee kuwakaribisha. Namba ya simu ni 0715 64 51 50 na karibu sana.